Mimi kwa jina naitwa Florence Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu hayati Steven Kanumba. Naangalia Icon TV.
Naitwa Rashidi Mohamed Lai, ni katibu mkuu wa Alliance for Africa Farmers Party AFP.
Okay, na sasa kwa niaba ya Watanzania wanataka kufahamu kwamba tayari tume ya uchaguzi imetangaza uchaguzi mdogo wa marudio na tunafahamu kwamba chama chenu pia ni kidogo. Tunataka kufahamu sasa mmejipangaje juu ya hili?
Ya, kwa kawaida by election huwa hatuna majibu ya kusema tumejipanga kwa namna fulani, kwa sababu chaguzi za marudio zinatokana na dharura ama kama hivyo kufariki mgombea mbunge ama kuhama chama ama kadhalika. Kwa sisi maandalizi yetu inakuwa ni baada ya kupata barua kutoka tume inayotutaarifu kwamba kutakuwa na uchaguzi mdogo katika maeneo fulani fulani. Kuanzia pale ndo tunaanza. Sasa kwa kujibu vizuri swali lako ni kwamba tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na mimi kama katibu mkuu nimefanya mawasiliano na viongozi wangu kwenye mikoa mbalimbali ambako uchaguzi hizo zipo na wanaendelea na mchakato kwa ajili ya kukidhi matakwa yanayotakiwa katika uchaguzi, kwa maana ya kuandaa wagombea, lakini pia na kuandaa na mambo mengine kuelekea katika kampeni na mwisho wa siku kufanya uchaguzi huu mdogo.
Okay. Watanzania wameshaona kwamba kuna idadi kubwa ya vyama vya siasa na mnapokwenda kwenye uchaguzi kama huu, kwa nini msikae nyinyi kama viongozi wa siasa sasa mkaunganisha nguvu moja ambayo iko kisheria, ipo kwa kitaratibu zote, ili mradi kwamba muweze kupata nguvu kubwa zaidi?
Ni jambo zuri na ni kweli Watanzania wangependa kuona tunabadilika kisiasa na kwamba tunafika mahala tunakuwa na kauli moja na nguvu moja hasa kwa opposition kwa ajili ya kuleta ile nguvu ya kisiasa. Shida iliyopo kwamba sheria zetu hapa zina ugumu kidogo. Hapa sheria hairuhusu kuunganisha vyama, lakini sheria haizuii kushirikiana. Sasa ushirikiano inategemea unashirikiana nani, na bahati mbaya zaidi kuna ile kwamba vyama vyenye nguvu kidogo, kwa maana wale wenzetu ambao wana uwakilishi kwenye bunge na halmashauri, na tuko sisi ambao hatuna uwakilishi kwenye bunge na kwenye halmashauri, na ndipo panapotokea vyama vikubwa na vyama vidogo. Sasa Watanzania pengine wangefurahi kuona vyama vikubwa ambavyo ndo wanavyoona viko sawa sawa vikaungwa mkono, lakini na pia sisi tungependa na sisi tukaungwa mkono pia, kwa sababu sio tusingependa kila mwaka tuwe sisi vyama vidogo, kwamba hata wale waliokuwa wakubwa walikuwa kama sisi, lakini wamefika mahala wamefikia hapo walipo. Kwa hiyo hoja ya kuungana au kuweka nguvu ya pamoja kwa ajili ya kuleta mshtuko katika nchi ni hoja nzuri, na kama viongozi wa vyama vya siasa kama inafika mpaka mahali unaniuliza, maana yake ni vitu ambavyo huko nje vipo. Tuko kwenye mkakati wa kuangalia namna gani tunaweza tukapata maridhiano ya kuweka nguvu ya pamoja.
Okay, labda mmeshawahi kuongea na kiongozi wowote wa chama labda cha upinzani ambavyo hivi vyama ambavyo ni vikubwa zaidi kuhusiana na swala hili?
Hao ni wenzetu, tupo nao, hata hapa tunao, na siku zote katika maisha yetu tunakutana mara nyingi. Swala ni kuweka ile hoja mezani, kuzungumza kwa kuzungumza tunazungumza, lakini kila jambo lina wakati wake. Pengine ama bado ama ndio tunaelekea kwenye kufikia hatua ya kupata nguvu ya namna hiyo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.